Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naam, huwa gani ndugu wapendwa wafuatiliaji wa Kaka Benja TV Online. Hii nao sio nyingine tena ni KB TV au kitako na Twitter Kaka Benja TV, na uso mwingine ni B Just. Yeah. Leo tunakuja kupiga story moja mbili tatu na mtu ambaye anaenda kwenye mfumo wetu sasa hivi wa mziki na ni mtu wa kitambo sana, ila leo tena tumekuja kumtembelea kupiga naye story moja mbili tatu. Welcome bro.
Yo ebana, huwa gani? Nisome kama DECKY Real, msanii wako pendwa sana, Mr. Biabololo, Mr. Antena aka Mr. Maumivu. Bana, issue iliyoko mezani kwa sasa hivi ni kwamba tarehe 31 tunakutana Youth Center D1 pale. Ni uzinduzi wa EP yangu ambayo inakwenda kwa jina la Nilembembe. Usikose, usipange kukosa tafadhali, chukua mwaliko mapema, tukutane pale Center D1, tunakesha mkesha wa kuamkia tarehe 1. Tunakesha pale, utakula, utakunywa, utajigaragaza, utaenjoy sana, utavaibuka. Kutakuwepo wasanii kibao sana, wanetu watakuwepo pale, familia itakuwepo pale, wajomba, kaka. Chao.
Safi safi brother, tunashukuru sana kwa kutupatia muda wa kukutana na wewe. Asante sana, tunasogelea hapo hapo kama gisi mwenyewe ulivyoanza kuongea. Safi sana na tunakumbuka hapo before ulifanya kazi nyingi tu nzuri ya ikikuwepo ile nyimbo ya Echo ya ilikuwa ni hit song kali kabisa. Kufuatana na hapo ukapiga ile Bonane ya yenyewe nayo ilikuwa ni nyimbo nzuri sana. Baada ya hapo ulichukua hatua ya kuwa unatoka nje ya camp ya na kwa kurudi kwako au kutoka kwako nje mpaka sasa hivi hatujaona mabadiliko yoyote yale, ulizidi sasa kushuka mpaka sasa hivi hujawahi kufanya hit song sawa sawa na hizo. Hiyo unaweza kutuambia nini kufuatana na hiyo issue?
Mimi nafikiri labda mjafuatilia. Ya, najua mtakuwa mjafuatilia kwa sababu nimeachia project ambazo zilihiti. Kuna Good Night niliachia ilihiti. Kuna Abe Nun niliachia, nafikiri mnaijua, nilifanyia nje ya nyumbani. Kuna Echo pia nilifanyia nje na nyumbani. Kwa hiyo nimepiga hizo hit song zote hizo nipo nje. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni ufuatiliaji tu, labda mtakuwa mjachunguza vizuri. Na ngoma mengi sana ambayo niliyafanyia nje. Yeah.
Okay, asante sana brother. Na kipi kilichofanya mpaka urudi tena camp?
Wenyewe mnajua, nafikiri hilo swali hata mashabiki wanaelewa sana kwamba ukiwa upo kwenye process za hapa lazima urudi. Kuna ile kwamba unapigiwa simu ghafla njoo, kuna process 1 2 3. Na of course mimi mnavyojua mimi nipo na kadi yangu bachelor. Huwezi kuendelea, mimi siwezi kuharibu process zangu eti kisa naenda kufanya kazi mjini. Mjini nilikuwa nimeenda kubadilisha mazingira, kubadilisha ladha ya muziki na muonekano. Umeona? Lakini hapa ndo nyumbani na ndo ambako nasikilizia process zangu. Kwa hiyo anyway, anytime naweza nikarudi. Yaani muda wote. Mimi kutoka na kuingia. Yes.
Yeah. Yeah, na kwa hivyo vile vile ya bendi ya Midoshi Sound ya ni kati ya kundi ambalo ilikuwa inatumika vizuri sana hapa kambini Nyarugusu na ilipeleka mziki wake viral, ila kwa sasa hivi tuna skendo ambazo zimevuma kwamba kundi hiyo haipo tena pamoja, washavurugana. Hiyo unaionaje?
Ni Midoshi team. Midoshi team ilikuwepo na ishavurugika kama mnavyojua.
Yeah.
Ilikuwa inalea wasanii na ilikuwa inafundisha. Ilikuwa sio kwamba ni lebo kwamba ilikuwa ina mikataba. Hapana. Bali ilikuwa inalea wasanii, inafundisha, na baada ya wasanii kujua kuimba wakaamua kuanza kujitegemea. That's why ilivurugika. Kila mtu alienda kujitegemea. Yeah.
Yeah. Yeah, na katika nyimbo zako au tuseme kolabo yako kwenye mwaka huu ambayo imefanya vizuri ni Mbembe ambayo umefanya na Nyago Man. Wewe kama wewe, changamoto gani ambayo ulikutana nayo studio ukiwa na Nyago Man Bebero?
Hamna changamoto yoyote. Mambo yote yalikuwa fresh. Mwita studio akaja, akanikuta nimeshamaliza kufanya kuchongesha beat nini kila kitu, nimeshaweka idea yangu mezani. Kamuelekeza, akafuata kila ambacho nilimuelekeza, akafanya tani verse na kila kitu kikaenda vizuri, hakukuwa tatizo lolote kabisa, yani hakukuwa changamoto yoyote.
Yeah, fresh sana.
Yeah.
Yeah, na nani aliyetoa idea ya wewe kufanya ngoma kama ile na Nyago Man?
Ngoma ni ya kwangu na idea ni ya kwangu mimi, nitoa mimi kama mimi.
Yeah, umetoa idea yako mwenyewe na ngoma ni ya kwako.
Yes. Tena bila kushirikiana na mtu yoyote kabisa.
Yeah. Ila tukienda hapo hapo ni kwamba wewe kama wewe ya unaandaa sasa hivi kuachia EP Ya, naona nyimbo yako ambayo inaitwa Maumivu sasa hivi najua ina K8 na ina siku 5 online. Ya, kufuatana na hilo, wewe una hiyo nyimbo ya Maumivu ipo kwenye EP ama vipi? Kwa sababu sasa hivi ina siku 5 alafu tena unaenda kutangaza EP. Bado promotion haijaisha au sijui kama ndio ushamaliza promotion ya nyimbo hiyo.
Ngoma ipo kwenye EP, Mbebe ipo kwenye EP pia. Yaani ngoma zote mbili ambazo nimeshatanguliza kutoa zipo kwenye EP. Na ngoma zingine zote ambazo hazijatoka zipo kwenye EP. Anyway, ni kwamba hiyo ni issue ya promotion na vitu vingine haiwezi kuzuia ngoma isiyopo kwenye EP. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wanunue ticket waende kusikilizia ngoma ambazo hawajasikia.
Yeah. Na pia ulihusishwa kwenye issue ya mapenzi na Rich Khan pamoja na Chocolate. Na hiyo hiyo ilipelekea kwamba watu skendo ya kwamba mwasimu wako aliwahi kupita na wote. Ya hiyo unaisikiaje?
Rich Khan ndo nani?
Rich Khan ni moja kati ya mwanamke au tuseme yes, mwanamke ambaye nikuta comment yake kwenye post yako ya huu wimbo mpya. Ya kwamba aliwahi kutoka na
Rich Khan aliwahi kutoka na mimi?
ya kwenye mahusiano.
Simfahamu. Labda anaitwa jina lingine.
Unamfahamu Rich Khan, ila Chocolate unamfahamu?
Chocolate nafahamu.
Ah, Chocolate unamfahamu. Ah, Chocolate ni nani yako labda?
Ni mwanamke, sio chochote, sio yoyote. Ni mwanamke tu kawaida.
Ni mwanamke tu, sio mpenzi wako.
Sio mpenzi.
Ah, na fununu ya kusema kwamba wewe na Chocolate mmeachana, ndio hapo hapo kwenye hiyo fununu ndo kulitokea wewe kuachia nyimbo ya Maumivu. Ni kwamba sababu ni wewe kuachana na Chocolate au sababu watu wanasema kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na Chocolate.
Hapana. Yes.
Ya, ulikuwa kwenye mahusiano na Chocolate ukaachana naye. Baada ya hapo ukaachia nyimbo ya Maumivu. Ndio sababu kuachia Maumivu au?
Of course bila shaka kama mtakuwa mnafuatilia vizuri, nafikiri Maumivu ilitoka hata kabla sijaachana na Chocolate. Audio ya Maumivu na mwezi mmoja. Purukusha za na Chocolate zina nafikiri ni wiki 3 kama wiki 2, wiki 3 hivi.
Yes, yes.
Kwa hiyo nafikiri sio chanzo kwa sababu Maumivu ilitoka. Nafikiri Maumivu ilitoka hata kabla sijaachana na Chocolate. Audio ya Maumivu na mwezi mmoja. Purukusha za na Chocolate zina nafikiri ni wiki 3 kama wiki 2, wiki 3 hivi.
Yes, yes.
Kwa hiyo nafikiri sio chanzo kwa sababu Maumivu ilitoka kabla. Mimi natoa tu idea ambazo zinaendana na maisha ya jamii yangu inapoendelea.
Yeah.
Vijana wanapitia sana magumu mengi sana kwenye mapenzi.
Yeah.
Na hususan kwenye nyimbo ya Maumivu nimetaka kuhamasisha vijana wenzangu kwamba wasi target sana mapenzi, wasiweke mapenzi sana kipaumbele, tafute hela. Yes, tafute hela, tusiweke mapenzi mbele.
Yeah.
Ya, kwa hiyo Chocolate sio sababu wala.
Yeah, hiyo inapendeza sana na ni kwamba umeongea ukweli. Yes. Yeah, unataka tu kutoa funzo, si kwamba aseme kuna sababu au vipi, hakuna sababu.
Hamna sababu yoyote.
Yeah.
Kikubwa tu ni kuhamasisha vijana wenzangu watafute hela, waachane na mapenzi basi. Yeah.
Iko poa. Na
Chocolate haiwezi kunifanya mimi nikatoa muziki.
yes. Safi, sio mbaya, inawezekana, lakini unajua mapenzi yanauma na yanakufanya mpaka mtu unaamua kitu ambacho sio sahihi.
Hamna, haiwezekani. Hamna.
Kwa hiyo kama uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ya na mwingine labda anaweza kaeka comment hapo kusema kwamba pengine ilikuwa ni sababu, wewe unachukuliaje?
Sawa. Naona fair kwa sababu maybe ndo ufuatiliaji wake ulikoishia pale.
Yeah.
Labda hajafuatilia vizuri ngoma ilitoka lini na issue za kuachana zilianziaga lini.
Yeah.
Yeah. Kawaida tu, naona tu.
Na vipi kuhusiana na issue kwamba wewe idea ya kusema kwamba uachie EP ya Mbembe afu ni mwisho wa mwaka, yaani uliona mpaka uachie tu mwisho wa mwaka, hiyo ulifikiriaje kwanza kwa mfano?
Mimi nafikiri singeachia mwanzo wa mwaka kwa sababu mwanzo wa mwaka mimi sikuwepo hapa.
Yeah.
Nilikuwa bado nipo nje.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuja nikaanza kutoa mangoma kwanza kabla sijaachia EP yangu. Umeona? Mangoma ambayo niliyatoa of course yalinisogeza karibu na mashabiki zangu. Na baada ya kuona mashabiki zangu wamesogea karibu, wakaanza kudai niachie kitu kama EP. Na sikutaka kuachia EP katikati ya miaka au katikati ya mwaka kwamba niachie mwezi wa 9, wa 8.
Yeah.
Isingependeza.
Yeah.
Sababu miezi hiyo inakuwa sio miezi sahihi ya kuachia EP, ya kufanya kitu kikubwa kama hicho. Kwa hiyo nimetarget siku za sherehe, yani siku ambazo watu wanatarajia kwamba hivi tunaenda kusherehekea ndio tuweze kufanya, niweze kuachia EP yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimetarget kwanza watu watakuwa na vibe, watu watakuwa na mwitikio mkubwa kwenye event yangu.
Yeah.
Yes.
Yeah, na vipi kuhusiana na issue ya kwamba kwenye hiyo EP yako kuna kolabo ngapi au unapiga na wasanii wangapi kolabo kwenye hiyo EP yako?
Kwenye EP nafikiri kutakuwa kuna collab kama sio tano zitakuwa nne.
Ah, amazing sana.
Yeah, collab ni nyingi sana kuliko maelezo.
Yaani collab tano au yenyewe hapa Patoranking itakuwepo.
Patoranking ingeshapitwaga hiyo.
Ishapita na wakati. Ya, umejiandaa vipi yani uwahakikishie mashabiki zako na mashabiki wa Kaka Benja TV kwamba umejiandaa kwa kiasi fulani ya kuanzisha tena game mpya?
Maandalizi yako vizuri kwa 100%.
Yeah.
Hakuna doubt yoyote, niko vizuri, nimejikoki, niko mwenye afya njema kama mnavyoniona, na performance itakuwa kali sana, itakuwa nzuri siku hiyo na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa.
Yeah.
Maandalizi yako vizuri, wala msiwe na wasiwasi mashabiki wa Kabenja, lakini pia mashabiki zangu msiwe na wasiwasi wowote.
Yeah, na nakumbuka kwenye wiki iliyopita tumefanya challenge na mashabiki tu au tuseme jamii ya Nyarugusu. Ya, baadhi walichagua nyimbo yako na kukuchagua wewe kama msanii bora, na wakachagua kwenye kolabo bora, wakasema hakuna kolabo ambayo inashinda Mbembe.
Ndio.
Ya, wakasema kwamba Mbembe ni kolabo ambayo imefanya vizuri sana na ni nyimbo ambayo inafundisha na inaonyesha watu uhalisia wa nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo unaipokeaje kwa mfano?
Binafsi ni blessing na nipokea kama vile ni baraka sana.
Yeah.
Ni baraka sana kwa sababu sisi ndo lengo kubwa la msanii kufanya mziki ambao utapenya kwenye masikio ya watu na watu wakubali waupokee na mwisho wa siku wakuchague kuwa wewe ni bora.
Yeah. Yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo ndo lengo. Mimi siwezi kuwa naendelea kufanya kazi ambayo mashabiki hawataweza kuichagua kuwa kwamba ni kazi bora. Yes. Na binafsi nawashukuru sana. Nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Safi sana.
Yeah.
Ya, na inapendeza sana. Sasa imagine wewe kama DECKY Real leo right now, na naamini inaweza ikatokea labda sijui ni leo ni kesho ukapewa tunzo.
Yes.
Yeah. Au tuseme ukapewa kwamba orodha ya nyimbo kwenye wiki hii ama tuseme wiki hizi mbili tatu ambazo zimepita hapo nyuma kwamba kuna hit song ya Mbembe, kuna Ekelembe, afu kuna Wabwelwa. Yeah. Kwenye hizo hit song wewe kama wewe kwenye top 5 ama tuseme top 3, wewe unaweza ukaanza kupanga ipi kuweka kwenye top?
Kwa hiyo unajua mtu anajua kwamba lazima niweke Mbembe pale.
Lazima uweke Mbembe.
Lazima hiyo. Yaani ni lazima.
Kwa nini? Kwa nini uweke Mbembe?
Hit song kwanza, sio tu kiacha kwamba ni nyimbo yangu, lakini pia ni hit song ambayo inapigwa kote.
Yeah. Yeah.
Yaani huwezi kuanza asubuhi mpaka jioni unasikia mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano.
Ukweli.
Yes. Kwa hiyo ni tofauti na nyimbo zingine. Kwa hiyo lazima iwe kwenye top 10. Yaani kwenye hata ikiwa top 100 yenyewe Mbembe ndo lazima iwe ya kwanza.
Yeah.
Yes.
Yaani amazing sana, inafurahisha sana DECKY Real.
Yeah.
Ko tungependa utume salamu kwa watu watatu ya ambao wako nje na hapa.
Ambapo nje na hapa.
Yes.
Watoto mbona mnanipunja sana? Maana watu ni wengi sana
Ah, weka basi hata nakuongezea wawili wa ziada.
nje na hapa uongo.
Yes.
Salamu zangu za dhati kwanza ziwafikie mabosi wangu.
Yes.
Yeah, wako nje wote. Nawapenda sana. Lakini pia salamu yangu ya pili iende kwa baba yangu, yupo nje na hapa. Salamu yangu ya tatu iende kwa mama yangu mzazi, yupo nje na hapa pia. Lakini pia salamu yangu ya nne iende kwa ndugu zangu wote, wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, hivyo familia yangu yote kwa ujumla wako nje na hapa. Kwa hapa mimi nimebaki mwenyewe. Lakini pia salamu ya mwisho kabisa, mashabiki zangu wote ambao wako nje na hapa, Marekani, Uingereza, Australia, Sweden, wapi huko Canada, nawapenda sana, lakini pia nawasalimia sana.
Yeah. Yes. Ila samahani kwa sababu nimetaka kukatiza mapema na wakati kuna mambo ambayo nilikuwa bado sijakuambia ama kukuuliza kwamba wewe ni baba au tuseme babu au goti wa mziki hapa kambini, unauelewa, unajua kwamba mziki unaongeaje au kambini unatakiwa ufanye kitu gani, na ndio maana kwa sasa hivi unaenda kwenye mfumo, unajua watoto sasa hivi wanahitaji nini, ufanye kipi.
Yes.
Kwa hiyo kama wewe unaweza kutusaidia nini, kwamba mashauri gani ambayo unatoa kwa wasanii wenzako hapa kambini?
Ushauri kwa wasanii wenzangu ni kwamba wazidishe ubunifu.
Yes.
Wao wanajifunza vitu vipya, lakini pia wajifunze kutokana na jamii yao.
Yes.
Umeona, jamii yao inataka nini. Ushauri wa tatu ni kwamba wawe na discipline, waishi na jamii yao vizuri, wasiwavimbie watu.
Yes. Yes.
Wakiwavimbia watu wanawasupport, hiyo ni njia mojawapo ya kuanguka kabisa. Kwa hiyo nafikiri ushauri wao ni mkubwa sana kwa upande wao na utawajenga, utawainua sana.
Yes.
Yeah.
Ah, kitu hiyo amazing sana. Na hapa inafurahisha kweli. Tunashukuru kwa kutupatia muda na tutazidi kuwa pamoja brother, na Mungu akubariki.
Nashukuru pia.
Ya kazi njema.
Nashukuru pia.
Asante sana.
Hii ni KB TV Online. Backlash.